Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasai.
Kipindi hiki kinakujia kila Jumatano kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni kila Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 kamili za jioni hapa hapa Upendo TV. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God, Kijichi, jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Andika somo letu, shinda kushindwa kwa kutumia baraka za msalaba kiimani. Lengo la somo letu, kuna malengo mawili. Utumie baraka za msalaba ili upate ushindi dhidi ya nguvu za shetani. Kipengele hicho andika Ufunuo 12:11. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa lile neno la ushuhuda wao. Lengo la pili, utumie nguvu ya msalaba ili upate kuziishi baraka za msalaba. Kumbukumbu la Torati 8:18. Mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Andiko la kukumbuka katika somo letu ni Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 18. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Biblia inaanza na kwa sababu. Kama sentensi inaanza na kwa sababu, maana yake kuna sababu. Sentensi yetu imeanza kwa sababu, maana yake kuna sababu. Kwa sababu neno la msalaba. Kwa hiyo hapa maandiko yanataka utafute neno la msalaba linalosababisha msalaba kuwepo. Kwa sababu maana yake anataka wewe na mimi kabla hatujaendelea tutafute sababu ya kuwepo neno la msalaba. Kuna tofauti ya kusema neno msalaba na kusema neno la. Kwa kusema neno la msalaba ni maneno mawili hayo. Kuna neno, kuna msalaba. Biblia inasema neno la, maana yake kuna neno linalosababisha msalaba ukaitwa msalaba. Kama hakuna hilo neno, hakuna sababu ya msalaba kuwepo. Kwa hiyo hapa tunatakiwa kutafuta kwa nini msalaba uwepo. Kwa hiyo kwenye msalaba kuna neno, neno la msalaba.
Kwa sababu neno la msalaba, kama hautaona sababu na kama hautajua sababu, msalaba kwako ni mti. Ili msalaba uondoke kwenye thamani ya mti, lazima kuwepo na neno msalabani. Nikikuomba maji, unaweza ukanipa kwenye glasi, unaweza ukanipa kwenye chupa, unaweza ukanipa kwenye gudulia. Mimi sitaangalia gudulia, sitaangalia glasi, sitaangalia chupa, naangalia maji. Kama si maji, glasi ya nini? Kama si maji, chupa ya nini? Kama si maji, gudulia la nini? Sababu ya kuwepo glasi, gudulia, chupa ni maji. Kwa sababu ya kuwepo msalaba ni neno la msalaba. Kwa kama hakuna neno la msalaba, msalaba hakuna. Kwa thamani ya msalaba ni neno la msalaba. Kwa kama kwenye msalaba hakuna neno, thamani ya msalaba hakuna. Kwa hili uone baraka ya msalaba, lazima uone neno la msalaba. Kama hakuna neno la msalaba, hakuna thamani ya msalaba. Kwa leo tunapokwenda kujifunza habari ya baraka za msalaba wa Yesu Kristo, misalaba pale Kalvari ilikuwa ni mitatu. Kuna moja ulikuwa na neno la mwizi, moja la pili neno la mnyang'anyi, kushoto na kulia wakaweka misalaba mingine, wakaweka wahalifu wengine wawili. Na kila msalaba ulikuwa na anwani, na kila msalaba ulikuwa na sababu ya kuwepo. Sababu ya kuwepo msalaba wa mwizi ni wizi wake. Sababu ya kuwepo neno la mnyang'anyi ni unyang'anyi wake. Na sababu ya kuwepo msalaba wa Yesu ni ukombozi wake. Pale Kalvari ilikuwepo misalaba mitatu, na kila msalaba ulikuwa na sababu, na kila msalaba ulikuwa na neno la msalaba. Kwa kila mtu alihukumiwa. Yesu alihukumiwa kwa sababu alijifanya mwana wa Mungu. Mwizi alihukumiwa kwa sababu alikuwa anaiba, na mnyang'anyi alihukumiwa kwa sababu alikuwa ananyang'anya. Kwa neno la msalaba linatofautiana kutokana na kilichoko msalabani. Kwa lile neno lililoko msalabani ndilo linalotambulisha huo msalaba ni wa nani. Mwizi aliwekwa msalabani, Mwokozi aliwekwa msalabani, mnyang'anyi aliwekwa msalabani. Kwa ili uone baraka za msalaba, tafuta neno lililoko msalabani. Kwa neno la kwanza linaitwa msamaha wa dhambi. Neno msamaha wa dhambi ndilo lililosababisha msalaba wa Yesu Kristo ukawepo pale Kalvari. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 hadi wa 15. Na nyinyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akazishangilia katika msalaba huo. Kwa hapa tunaona neno la msalaba linalosababisha msalaba wa Yesu kuwepo ni kuzigongomelea dhambi msalabani. Kwa hiyo Yesu anasulubiwa sababu ya dhambi za mwanadamu, dhambi zangu na dhambi zako, ili tusamehewe kwa kugongomelewa pale msalabani. Kwa wakati anagongomelewa, wakati anasulubiwa, kilichokuwa kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho ni ondoleo la dhambi.
Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28. Yesu anasema mstari wa 28, hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa wakati Yesu anagongomelewa msalabani, dhambi zetu zilikuwa zinapokea ondoleo. Kwa baraka ya kwanza ya msalaba ni msamaha wa dhambi. Kwa tumesamehewa tukiwa bado tungali wenye dhambi, ili kila mtu anayeuendea msalaba wa Yesu Kristo pale juu ya msalaba alione neno la msalaba linalosema umesamehewa kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo neno la msalaba ni msamaha. Neno linawekwa msalabani. Kama si dhambi za mwanadamu, Yesu asingeenda msalabani. Kwa huo msalaba usingekuwepo. Kwa sababu ya Yesu kwenda msalabani ni ukombozi. Kwa hiyo msamaha wa dhambi unapatikana msalabani baada ya Yesu kufanyika sadaka ya ukombozi. Alilipa gharama kwa damu yake, akagongomelewa kwa ajili yetu ili tupokee huo mbaraka. Hapa tunaona neno la pili la msalaba ni upatanisho. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwa hapa tunaliona neno la msalaba lililoko msalabani ni upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19 hadi 23. Kwa kuwa katika yeye, nani? Yesu, ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Mstari wa 23, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Kwa hapa maandiko yanatuonyesha neno la msalaba la pili ni upatanisho. Kwa Yesu amekwenda msalabani kwa sababu ya neno la upatanisho. Ukisoma neno la upatanisho, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 34, lakini hapa utaona mbuzi wawili. Sadaka ya upatanisho, hapo unaona mbuzi wawili waliletwa na mtu mwenye dhambi. Hawa mbuzi wawili wanawakilisha msamaha na upatanisho. Kwa hiyo yule mwenye dhambi alikuja na mbuzi wawili. Baada ya kufika mbuzi wale wawili mbele ya kuhani kwenye madhabahu ya Bwana, wale mbuzi wawili walipigiwa kula. Lengo la hiyo kula, nani achinjwe na nani hawe hai. Yule aliyeangukiwa na kura ya kuchinjwa, yule mwenye dhambi alimuegamea yule aliye hai, yule mmoja anachinjwa, wanakinga ile damu kwenye chombo, alafu wanamunyunyuzia yule mtu kichwani kama sehemu ya utakaso wa dhambi, akiwa anatubu dhambi zake, amemwegamia yule mbuzi. Kwa yule mbuzi aliyebaki aliitwa mbuzi wa Azazeli. Kwa yule Azazeli anabebeshwa dhambi za mtu aliyetubu, Na yule aliyetubu anamwagiwa damu wakati anakonfesi, anaungama dhambi zake akiwa amemwegemea mbuzi kwamba nakubebesha 1, 2, 3, 4, 5. Akishamaliza kumbebesha, kuhani anamchagua mtu mmoja katika watumishi wake, anamchukua yule mbuzi aliyeegemewa yule, wakati huyo anamwagiwa damu, anampeleka nje ya malango. Nikisema nje ya malango, mji wa Yerusalemu ulikuwa kwenye ngome. Kwa hiyo anapelekwa nje ya mji wa Yerusalemu, anaachwa huko aende, akiliwa na mnyama sawa, akifa mwenyewe sawa, lakini ameondoka na dhambi za huyu aliyetubu, ambaye amebaki malangoni. Nisikilize. Kwa hiyo hiyo sadaka ya mambo ya Walawi 16, sadaka ya upatanisho, unaiona kwa Yesu. Yesu alipokamatwa wakamleta na mtu wa pili anaitwa Baraba. Kwa Baraba akaletwa. Wale mnaokumbuka wakampigia kura Yesu na Baraba. Wayahudi wakamchagua Baraba, wakasema Yesu auawe. Baraba alistahili kufa kwa sababu ni mwenye dhambi. Lakini hapa anakufa Yesu kwa sababu ya wenye dhambi. Kwa wakati Baraba anaachiwa, Yesu anabebeshwa msalaba. Alibeba huzuni zetu, dhambi zetu, akabeba msalaba. Maana yake wakati anabeba, wenye dhambi wamemwegemea. Msalaba maana yake laana. Kwa akabebeshwa msalaba. Kwa Yohana sura ya 19 ile unaona Yesu anahukumiwa, anabebeshwa msalaba. Kitendo cha kubeba msalaba kinafananishwa na yule mbuzi aliyeegemewa. Baada ya Yesu kubeba msalaba, wakamswaga kumpeleka nje ya malango Goligota. Kwa Goligota haiko ndani ya Yerusalemu, iko nje ya Yerusalemu. Wakampeleka nje ya malango. Kwa ukienda Israeli, kaburi la Yesu haliko ndani ya mji wa Yerusalemu, liko nje ya Yerusalemu, haliko kwenye ile ngome, kwa sababu mtu aliyekuwa amelaaniwa hakuruhusiwa kuuawa ndani ya malango. Kwa ndani ya ile ngome walikuwa hawaui mtu, walikuwa wanawatoa nje ya malango wanakwenda kuwaua. Kwa hiyo hapa tunamuona Yesu, yeye anafanyika Azazeli, anafanyika msingiziwa, anafanyika mlaaniwa, ili laana zote ziondoke kwa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu sasa unamuona anakuja mara mbili. Yeye anachinjwa ili damu yake ifanyike ondoleo la dhambi, mbuzi wa kwanza. Yeye anabeba msalaba ili kuondoa laana kwa watu, awapatanishe na Mungu. Kwa Yesu ni yote ndani ya yote. Kwa wale mbuzi wawili wote wanamhusu Yesu kimsalaba, ila kimatukio unamuona na Baraba. Kwa sadaka ya upatanisho katika Agano la Kale ilitolewa kwa jinsi hiyo, katika Agano Jipya inatolewa kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo hakuna sadaka yoyote unayoweza kuitoa wewe ili upatanishwe na Mungu. Hakuna sadaka yoyote wewe unayoweza kuitoa ili upatanishwe na Mungu, bali Mungu alikupenda wewe akaweka sadaka yake ili wewe na mimi tupatanishwe na Mungu. Kwa hiyo upatanisho si kwa juhudi za mtu, bali ni kwa neema ya Mungu aliyoiweka ndani ya Kristo. Wakorintho wa pili sura ya 5 17 hadi 19. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, na ametia ndani yetu neno la upatanisho. Biblia inasema Mungu Alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu, akiwapatanisha wanadamu na nafsi yake. Si mimi, si nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagueni nyinyi. Kwa wakati neno la msalaba linalosababisha kuwepo ni upatanisho. Kwa Bwana alilipeleka neno msalabani ili kuufanya msalaba wa Yesu Kristo uwe ni msalaba wa upatanisho. Kwa hiyo tumepatanishwa na Mungu kwa neno la upatanisho. Kwa hiyo msalaba ni neno la upatanisho. Kwa hiyo penye msalaba kuna baraka ya upatanisho. Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Manaka ametolewa kufanyika sadaka ya upatanisho. Kwa hiyo hatudaiwi sadaka ya upatanisho. Damu ya Yesu ni sadaka ya upatanisho. Tuongeze Wakorinto wa pili 5:20-21. Kuna neno zuri hapa. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba nyinyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa Yesu alifanywa dhambi. Ndiyo maana ya ile Azazeli, anabebeshwa dhambi wakati yeye hana dhambi. Lengo sisi tupatanishwe na Mungu. Neno la tatu la msalaba, neno la msalaba kwa wanaokolewa ni upuzi mtupu. Kwa hiyo tunatafuta kwa sababu neno la msalaba, sababu ya kuwepo kwa msalaba. Neno la tatu ni kuhesabia au kuhesabiwa haki. Kwa hiyo neno msalaba ni kuhesabiwa. Neno la msalaba ni kuhesabiwa haki. Kwa hiyo ili mimi na wewe tuhesabiwe haki, Yesu alikwenda msalabani ili tupokee baraka ya kuhesabiwa haki katika Kristo Yesu. Kwa kama sio ile neno la sisi kuhesabiwa haki, asingeenda. Kwa sababu tulipoteza haki, akaenda msalabani ili turejeshewe haki. Kwa Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 21. Ule mstari wa kwanza Biblia inasema, basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Mstari wa 9, basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa Warumi sura ya 5 ule mstari wa kwanza hadi wa 21, maandiko yanachambua kwamba kabla ya kuhesabiwa haki tulikuwa na dhambi. Kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden, tulipoteza haki. Kwa haki ya kwanza tuliyopoteza ni haki ya kuitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo msalaba wa Yesu Kristo unaturejeshea haki ya kuitwa watoto wa Mungu. Msalaba wa Yesu Kristo unaturejeshea nafasi ya kuitwa watoto wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea nani? Yesu amewafanya kuwa wana ama watoto wa Mungu. Twende Warumi sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye tupate kutukuzwa pamoja naye.
Kwa Biblia inasema Roho anashuhudia kwamba kupitia neno la msalaba tumerejeshewa haki ya kuitwa watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Isaya 53:4-5. Hakika amechukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa Yesu amepigwa, kwa ile haki ya kupona ni haki yako. Huwezi kununua uponyaji, uponyaji ni bure. Zaburi 103:3. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa baraka ya msalaba mojawapo ni kuponywa magonjwa. Kwa baba mama ulioko hapa, ni haki yako. Ukijua hii ni haki yangu, dai. Kwa haki usipoidai itabaki kule kule iliko. Kwa hapa ninachofundisha uione baraka ya msalaba. Haki ya tatu tunayoipata msalabani, umehesabiwa haki ya kuwa na uzima ili wewe usife. Umehesabiwa haki ili usife. Zaburi 103 mstari wa 4. Biblia inasema akomboa uhai wako na kaburi. Lini? Msalabani. Kwa mauti ina nguvu, kaburi lina nguvu, lakini neno la msalaba lina nguvu kuliko mauti, kuliko kaburi. Kwa neno la msalaba lina nguvu kuliko nguvu ya mauti. Kwa Yesu msalabani, wakati anagongomelewa, wakati anakufa, alikuwa anakufa pamoja na sisi ili tufufuliwe pamoja naye. Rudi Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kwa kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama na neema ilikuja kwa ajili ya makosa ya wengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema wa kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. 18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote wahukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote wanahesabiwa haki yenye uzima. Kwa kuwa na uzima ni haki. Narudia, kuwa na uzima kwenye mwili wako, kuwa na uzima kwenye afya yako, kuwa na uzima kwenye biashara yako, kuwa na uzima kwenye ndoa yako ni haki yako kikatiba. Kwa katiba ya mbinguni inakupa haki. Kwa baba mama, usitishwe. Wanaweza kukutisha, wanakuambia mwaka huu umalizi. Nataka nikwambie, kwa neema ya msalaba, kwa neema ya msalaba na kwa neno la msalaba, mwaka huu tunaumaliza. Wachinje kuku, wamwage nazi barabarani, ninalolijua ni moja: Yesu Kristo amefufuka, limbuko la walio hai. Hatutakufa tena, bali tunakwenda kuishi. Watangaze msiba, tunatangaza uzima. Watangaze mabaya, tunatangaza mema. Wakati wanatangaza magonjwa, mimi nakutangazia afya. Baba uwe na afya, dada uwe na afya, kaka uwe na afya. Wamechimba kaburi, watatumbukia wao wenyewe, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Ton. Tunahesabiwa haki. Nasema ni haki ya wewe kuwa tajiri. Biblia inaeleza waziwazi kwamba kwa neema iliyokuwa juu ya Yesu Kristo, yeye alifanywa maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri. Kwa kama wao waliandika wewe ni mtu wa kuwa maskini, msalaba na neno la msalaba linaandika wewe unakwenda kuwa tajiri Kwa sababu Kristo amefanywa maskini kwa ajili yako. Na leo tunauambia umaskini bye bye kwa damu ya Yesu. Bye bye kwa damu ya Yesu. Bye bye kwa damu ya Yesu. Ni haki yako dada kumiliki, ni haki yako baba kumiliki. Ndiyo neno la msalaba linavyosema. Kwa hiyo tunahesabiwa haki, wala sio jitihada zako. Ukiamka asubuhi wewe ni tajiri. Haubarikiwi kwa sababu unajua kuomba, unabarikiwa kwa sababu unafanya kazi. Kwa kazi yako yoyote utakayokwenda kuifanya kwa jina la Bwana inakwenda kuzaa mara mia kiasi cha kujaa na kushindiliwa. Sasa unashangaa Mkristo anabeba haki za ukoo, haki za familia, haki za kabila, anabeba, anatembea nazo. Kabila lako lina haki zake na kabila lako katika Yesu lina haki zake. Kwa kama kwenu hawajengi, wewe utajenga. Neno la nne la msalaba ni ushindi dhidi ya shetani. Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 11 utaelewa kulikuwepo na vita. Kwa Yesu kwenda msalabani, neno la msalaba ni ushindi. Kwa Yesu amekwenda msalabani ili wewe na mimi tupokee baraka ya ushindi na zaidi ya kushinda. Msalaba ni lango la ushindi kwa kanisa. Kwa Yesu Kristo ameshinda ili mimi na wewe tushinde, kwa sababu tulikuwa tumeshindwa tokea kwenye bustani ya Eden. Yesu ameturejeshea ushindi, sasa tu washindi. Ufunuo 12:10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa Biblia hapa inamtaja shetani kama mshtaki wetu. Kwa Yesu Kristo anajua anaposema mshtaki, manake mshindani, competitor. Anakushtaki na anashindana na wewe. Toka Agano la Kale, yani toka kitabu cha Mwanzo mpaka Goligota. Andika toka kitabu cha Mwanzo mpaka mlima wa Kalvari, mpaka kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Hilo ni Agano la Kale. Kwa unapomsoma Yesu, msome mpaka anafika msalabani. Hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu. Agano Jipya, Mathayo 26:26 hadi 28. Agano Jipya linaanzia Kalvari, alianzia Yesu alipozaliwa. Kwa damu za wanyama zinakoma Yesu alipokwisha kumwaga damu. Kwa kuchinja kunaishia Kalvari. Yesu amechinjwa ili damu yake ituletee ushindi dhidi ya damu za paka, njiwa, bata na kadhalika. Biblia inasema aondoa agano la kwanza, asimamisha agano la pili. Lakini sasa inatumika damu ya Yesu kuanzia wapi? Kalvari. Ilipokwisha kumwagika ile damu, agano jipya likaanza. Toka agano, yani toka Adamu mpaka Kalvari, shetani alikuwa na mamlaka ya kumshtaki mwanadamu na kumwekea mazuio kadha wa kadha. Toka bustani ya Edeni, Mwanzo sura ya 3, mpaka Yesu anakufa msalabani, shetani alipewa mamlaka na Mungu ashughulikie mwanadamu na mwanadamu amshughulikie. Ukisoma Mwanzo 3:15, Bwana anasema naweka uadui kati yako wewe mwanamke, uzao wako utamponda na yeye shetani atawaponda visigino.
Ukienda Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10, Biblia inasema ikawa wana wa Mungu alipojihusisha mbele za Bwana, shetani naye akahudhuria. Kwa hapa tunaona shetani anahudhuria kwenye ibada ya watu wa Mungu kwa sababu alikuwa na kibali cha kuhudhuria. Ukisoma Biblia utafahamu. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14 unamuona Yesu wakati ameenda kwenye maombi ya siku 40, shetani naye akaenda kuomba naye. Anamwambia geuza haya mawe yawe mikate. Yupo. Kwa hapo ninataka kuonyesha ushindani wa mshtaki wetu. Kwa Yesu alipokufa msalabani, lengo la kwanza kubwa mojawapo ni kuhakikisha wewe na mimi tunapokea ushindi dhidi ya huyo shetani asitufate fate. Ndio maana akamwambia Petro, Mathayo 16 mstari wa 18, nakupa funguo za ufalme. Lolote utakalofungua litafunguliwa na lolote utakalofunga litafungwa. Tuna uwezo leo wa kumfunga shetani na asifurukute na hafurukuti. Kwa funguo tunazipata msalabani. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kabla ya damu hawakushinda. Ndio maana unamuona Daudi, shetani alimshawishi akahesabu watu, watu wakafa kwa ugonjwa wa tauni. Lakini hapa nataka uelewe kwamba kifo cha Yesu msalabani kimeturejeshea ushindi. Tunayo mamlaka ya kufunga vinavyofungika vikafungika na kufungua vinavyofunguka vikafunguliwa kwa baraka ya msalaba. Na neno la msalaba ni neno la ushindi. Kitabu cha Warumi sura ya 8 31 39. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mwanzoni shetani alikuwa anashtaki. Ayubu alishtakiwa, Daudi alishtakiwa. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye tunaye anayetuombea. Ni nani atakayewatenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni adha? Au njaa? Au uchi? Au hatari? Au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala waliopo, wala yatakayokuwepo, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia mahali hapa inaeleza waziwazi, hakuna jambo asiloliweza Mungu kwenye maisha yako. Ukitaka kushinda kushindwa, lazima uone ushindi tokea msalabani. Kwa kama mtu ananiambia mimi nitashindwa, ninamcheka kwa sababu mimi ni mshindi aliyeshindiwa. Sishindwi na sitashindwa. Kwa hapa tunaona Bwana ametupa ushindi. Ushindi wa kwanza. Ushindi wa kwanza tunaoupata tokea kwenye neno la msalaba. Uko Hesabu 23:23. Ni ushindi dhidi ya uganga na uchawi. Hapana uganga wala uchawi. Ukiendea msalaba, wanaoroga wapo na wachawi wapo, lakini tunawashinda kwa damu ya mwana-kondoo. Wakati wao wanawaza wewe unakwenda kurogeka, wanashangaa unanenepa. Kama hautambui msalaba kwako umekuletea ushindi wa namna gani, akilia paka wewe unayumba. Na mchawi ili akuroge.
Jambo la kwanza, anakutisha. Atakuletea vitisho. Unaweza kaota mandoto mabaya, mara unadondoka toka dalini, mara unatupa kwenye shimo. Ndio maana Biblia inasema sisi hatukupewa neno la hofu ama imani ya hofu, bali imani ya nguvu. Kwa wengi mmerogwa kwa sababu mmetishika. Lakini jambo la pili, ili akuroge, atakumanipulate. Kumanipulation ni kufanyaje? Kama kuzugazuga hivi, kukuvungavunga, ukaletewa kaujumbe na ukaletewa historia ya watu waliokufa kwenu kwa sababu hizo hizo. Wanakuambia sasa umekataa kutambika, utaondoka kama yule, ili mradi uondoke kwenye msimamo. Ukishaondoka kwenye msimamo anakuroga. Kwa hili usirogoke, lazima uwe na imani thabiti ya ushindi. Kwa hapa nataka nifafanue ushindi. Ushindi wa pili tulioupata toka kwenye baraka ya msalaba ni ushindi dhidi ya milango ya kuzimu. Mathayo 16, 18, 19. Milango ya kuzimu ikiwa na maana utendaji wa shetani wa kiwango cha juu. Bwana anamwambia Petro, nakupa funguo. Lakini anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Palipo na kushinda kuna kushindana. Kwa Kristo unapopitia mashindano, usikimbie mashindano, shindana. Wakorintho wa kwanza 16:9, nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwenye imani kuna vipingamizi, kwenye utumishi kuna vipingamizi, kwenye maisha yako ya kawaida kuna vipingamizi. Unapokutana na vipingamizi, pingana navyo. No surrender, no retreat. Lakini watu wengi wa Mungu wanapokutana na vipingamizi wanasema Mungu ameniacha. Mungu hajawahi kuacha. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu anasema atakuwa na wewe. Lakini ushindi mwingine ni ushindi wa kanisa. Yesu anasema mtashinda milango ya kuzimu. Kwa milango ya kuzimu ipo, milango ya giza ipo, milango ya mashetani ipo. Popote ambako mlango wa shetani umefungwa, una haki ya kuufunga kwa jina la Yesu. Ndio maana ukapewa ufunguo. Lakini tatu, tumeshinda nini? Kifo na mauti. Biblia inasema mauti haikumshika Yesu, kaburi halikumzuia. Kwa kama alivyofufuka, kama alivyotoka katika wafu, kama alivyoshinda kifo na mauti, na sisi tunashinda kifo na mauti. Hosea 13:14, nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa mahali ambako mauti imeamriwa, wewe unashinda kwa sababu Yesu kakishinda kifo. Ushindi wa nne tulioupata kwenye neno la ushindi katika msalaba, iko baraka. Ushindi dhidi ya kuzaa kufa kufa na kuzaa mapooza. Nikisema kuzaa, maana yake wewe ulitakiwa uzae, sasa unazaa kufa kufa na unazaa mapooza kiroho na kiuchumi. Kwa tumepata ushindi. Kitabu cha Kutoka 23 mstari 25 26 anasema nitakuondolea magonjwa yote. Kwanza anasema nitakibarikia chakula chako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wara. Lakini ukienda Ufunuo 5:9-10, Biblia inasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnulia Baba, ukamnulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa mimi hapa natafuta kumiliki, to dominate. Tulinyang'anywa miliki, sasa tumerejeshewa miliki. Ili upate baraka za msalaba, zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, tafuta neno la msalaba, ulitumie kutimiza makusudi ya Mungu kwako. Kwa hiyo usiende msalabani bila neno la msalaba. Kwa hiyo unaanza kuliona neno ndio linalokupeleka msalabani ili upate kilichoko msalabani. Usiuendee msalaba, tafuta kwanza neno. Nataka kufanya biashara, msalaba unasemaje? Neno la msalaba linasemaje?
Nataka hiki na hiki, neno la msalaba linasemaje? Nataka kupanda cheo, neno la msalaba linasemaje? Kwa sababu neno ndio linalotangulia. Hautangulii msalaba, linatangulia neno. Kwa neno ndio linalofanya msalaba uwepo. Tatu, usiuendee msalaba pasipo sadaka ya msalaba. Msalaba hauna sadaka, msalaba unawekewa sadaka. Yesu ni sadaka msalabani. Kwa kama umemwona Yesu yuko msalabani, wewe utampelekea Yesu aliyoko msalabani sadaka, ili msalaba unene mema juu yako. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 28 na 29. Mpeni Bwana Mungu utukufu, enyi jamaa za watu, leteni sadaka mje mbele zake. Unapouendea msalaba, kuna neno linakuongoza, na hilo neno ndani yake linadai sadaka. Usifanye ibada za bora liende, fanya ibada zenye malengo. Pasaka ni sadaka, Pasaka ni ibada, Pasaka ni sherehe. Kwa hiyo utakavyoamua wewe ndicho kitakachotokea. Bwana akawaambia, mje mbele zangu. Unapoenda mbele za Mungu, unataka kushinda, unataka baraka za msalaba, tafuta neno litakalokusaidia. Tafuta sadaka itakayokusemea. Sadaka zako zilipo ndipo na baraka zako zilipo. Kama sadaka zako haziko kwa Yesu msalabani, huwezi kupata baraka za msalaba. Kwa hiyo mpelekee Yesu mwana wa Mungu, na ni Mungu anapokea sadaka kwa ajili yetu, ili na sisi tupokee kile tunachokitarajia toka kwenye msalaba. Kosa kubwa, wengi mmechonga misalaba mkavaa shingoni, mkasahau msalaba wa rohoni. Chukua msalaba, tafuta neno la msalaba, litakusaidia. La tano la msalaba ni kuhamishwa. Kuhamishwa. Tunahamishwa toka kwenye ufalme wa giza tunapelekwa kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ni baraka ya msalaba. Kwa msalaba maana yake ni uhamisho toka kwenye ufalme wa giza, ufalme wa kishetani, na kupelekwa kwenye ufalme wa Mungu. Wakolosai 1:13. Biblia inasema Kristo alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Kwa msalaba una neno la kuhamisha. Alituhamisha toka nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo unapouendea msalaba wa Yesu Kristo, maana yake unahamishwa. Unatoka ufalme wa mababu na mabibi, unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Sisi hatutumikii ufalme za giza, tunautumikia ufalme wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema watawashangaa kuona amwendi pamoja nao mbio kwenye matambiko, kwenye vigodoro, kwenye vingoma ngoma huko. We hauendi. Hauendi kwa sababu ufalme wa ngoma zile sio ufalme wako. Watapiga ngoma zao, hatuendi. Watafanya matambiko yao, hatuendi. Watatuita, hatuitiki, kwa sababu sisi tumehama, hatuitiki huko. Kwa tumehamishwa. Kwa sisi hatumilikiwi tena na mababu na mabibi. Kwa msalaba ni lango la kuhama. Watakuita waambie nimehama. Siku hizi hatukuoni, nimehama. Mbona huji kijiweni? Nimehama. Mbona hatukuoni taarabu? Nimehama. Mbona hatukuoni disco? Nimehama. Aliyeokoka haruki majoka, wala uendi baa kunywa pombe, wala kunywa soda baa, marufuku. Ikipigwa bomu pale wanasema walevi kadhaa wamekufa na ukiwemo. Biblia inasema usiende maeneo yasiyokuwa na ushuhuda. Zaburi sura ya kwanza, ulishahama vijiweni. Heshimu Yesu Kristo aliyekuokoa. Kama kijiweni amekuhamisha, uwezi ukaenda kwenye vijiwe. Kuna leo badilikeni, acheni kwenda baa. Baa ni kwa ajili ya watu wenye mabaraa, warevi. Wewe ni Mkristo ulishaokoka, baa unatafuta nini? Wachie warevi waendelee na baa zao. Waebrania 11:5. Kwa imani Habili Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala haikuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Bwana, nauendea msalaba, msalaba wako Yesu Kristo. Leo ninaita baraka yako. Leo ninaita ulinzi wako. Leo naomba nizione baraka za msalaba. Leo nakataa kushindwa. Tangu leo kila roho iliyofanya nishindwe leo naibatilisha. We mauti, leo ninakushinda. We kaburi, leo nakushinda. We uchawi na uganga, leo nawashinda. Na leo navitikisa kwa damu, kwa damu. Tangu leo we mzimu, we kuzimu, we jini, toka, toka kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako. Kuna mtu umeonewa, umeonewa na umepoteza haki yako. Kimbia madhabahuni. Umeonewa na umepoteza haki yako, kimbia madhabahuni. Shika madhabahu, anza kudai haki yako, anza kudai haki yako, anza kudai haki yako. Madhabahu ya mbele, dai haki yako, anza kudai haki yako, anza kudai haki yako. Uliyeonewa unadai haki yako, anza kudai. Umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa ardhi, umedhulumiwa mali. Riaka, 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 rika kakaramako ribotakarama orabakosaba. Uliyedhulumiwa, piga kelele mbele za Bwana. Dai haki yako dada, dai haki yako dada, dai haki yako dada. Mapepo ya dhuluma yanaondoka kwako, yanaondoka kwako, yanaondoka kwako. Ulidhulumiwa nyumba, umedhulumiwa haki yako, piga kelele leo, haki yake inarudi, haki yake inarudi. Umepoteza cheo, umepoteza ndoa, umepoteza watoto, umepoteza heshima, umepoteza, kuna vitu unapoteza, waliokunyang'anya haki. Haki yako, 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 haki yako. Dai haki, unaitaja, taja, taja, dai haki yako, dai haki yako, dai haki yako. Pokea haki, pokea haki yako, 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 pokea haki yako. Imeteseka, imetosha. Haki yako inarejea, haki yako inarejea. Dai haki yako, pokea haki yako, haki yako inarejea, haki yako inarejea, haki yako inarejea. Ulidhulumiwa haki yako, haki yako inarejea. Bwana akupe haki, pokea haki yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, inua mikono, sema, ee Yesu, nirejeshe, nirejeshe haki yangu kuanzia leo. Wako watu wabaya hawakunihesabia haki. Leo, leo baraka ya Pasaka, baraka ya msalaba ni kuhesabiwa haki. Inua mikono yako kila mmoja, sema mikono hii unapokea haki. Narejesha haki juu yako, narejesha haki juu yako, narejesha haki kwa watoto wako, narejesha haki kwenye biashara yako, narejesha haki ya kumiliki na kutawala. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Unarudi, rudi kwenye nafasi yako.
Walidhania wameshinda na mpango wao umekamilika, wakaweka na walinzi walinde kaburi lake. Hawakujua Yesu yeye ni mwenye nguvu. Ilipofika wakati Yesu akafufuka, na leo hii Yesu yu hai. Wamejaribu kuharibu na mipango yako, wakaenda kwa waganga ili usifanikiwe. Hawakujua ya kwamba unaye Simba wa Yuda, naye ni Yesu aliyeshinda kifo. Mipango yao haitafanikiwa, sababu yupo Yesu mshindi wako. Yu hai, yu hai, yu hai Jehova. Yu hai, yu hai leo, yu hai Jehova, yu hai, yu hai Yesu, hai. Yesu yu hai, yu hai Yesu, yu hai Yesu yu hai, yu hai, yu hai, yu hai.
Kwa kupigwa kwake tumepona, tumekombolewa kwa damu yake, tumesamehewa na pendo lake, na Yesu aliye hai. Kilichoibiwa kinarejeshwa, kilichochukuliwa charudishwa, kilichoshushwa kinaletwa juu, na Yesu aliye hai. Mateso yako leo yamekoma, uchungu wako leo mwisho wake, kilio chako leo tena basi, maana yeye yu hai, yu hai, yu hai. Bwana wa vita yu hai, mshindi wetu leo yuko hai, tunaimba yu hai, Yesu yu hai, yu hai. Yeah. Yesu yu hai, yu hai. Bwana Yesu yeye yu hai, yu hai. Bwana wa majeshi, Bwana yu hai, Mesia. Yesu yu hai, Jehova milele. Yeye yu hai, Jehova milele. Yeye yu hai, aliyekufa milele. Yesu yu hai, yu hai.
Yu hai Jehova, yu hai, yu hai milele. Yu hai Jehova, yu hai, yu hai milele.
Yesu yu hai, Jehova milele. Yeye yu hai, Jehova milele. Yeye yu hai, aliyekufa milele.
Mtazamaji, nina imani umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kumbuka kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 4 hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Alhamis kuanzia saa 11 hadi saa 12 hapa hapa Upendo TV. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba unazoziona kwenye luninga yako. Mimi ni kushukuru sana, asante.